Gaddafi ni aje?
Kama kawa ni aje?
Shwari.
Shwari sana.
Na umekuwa Mnyamwezi sana siku hizi, yaani kuanzia flow, style, unavyochana kwenye stage, unyamwezi kama unaotoleaga wapi man?
Ni katika aina tu kwanza ya kujikubali mwenyewe na kujipenda, umeelewa? Mama alisema wapende wote ila cha kwanza jipende. Unanielewa? So nakuwa nafuatilia vitu vingi. Mimi pia ni mtu ambaye napenda fashion. So napenda kuangalia aina ya ubunifu watu wanavyovaa, mavazi wanavyovaa, ukicream kidogo nguo hii na hii unaikaje, hata kama unajua mimi ninavyovaa tofauti na watu wengi sana. Mimi unaweza kukuta sivai brands, lakini ni vitu ambavyo navivaa vinaitwa nyuki, yani lazima unione, yani ni vitu ambavyo vinaonekana, umenielewa eh? Na lakini pia nawafuatilia Wanyamwezi, ma role model wangu wote ni Wanyamwezi, ukiangalia kina Wiz Khalifa, kina Lil Wayne, umenielewa bwana? Wote ni Wanyamwezi long time ago, ukiangalia kina Migo, umenielewa bwana? Ni watu ambao nawakubali, nafuatilia. So najaribu kucream nao na mimi pia vitu vyangu tunapata Unyamwezi huu ambao tunao.
Umezungumzia hapo swala kina Migos, wakina Wiz Khalifa, wakina Lil Wayne. Kuna siku nilipita pita kwenye komenti zako, mshikaji mmoja alicomment akasema Country Boy una switch sana. Ila umezidisha Lil Wayne umekuwa mwingi, yani Marekani umekuwa mwingi mpaka inaharibu sasa u Country Boy wako. Hii ikoje?
Nadhani tu atakuwa labda pengine alikuwa na stress za kimaisha akaamua tu kuiongea hivyo kwa sababu Country Boy huyu ndio tunamuona tu Country Boy kama Country Boy na ndio Country Boy ambaye anafanya vizuri, maana yake nimejipata katika ule uhalisia wangu. Ila ni Unyamwezi, pengine mtu alikuwa tu na rasta huko tu Mnyamwezi. Sasa ukinisikia navyo sound kama Lil Wayne. Lil Wayne anatumia autotunes, mimi natumia sauti nyingine kabisa, umeelewa? Sauti yangu mimi nzito kabisa. Na ukizungumzia sio sasa, unajua watu, unajua mambo ya mashabiki wanaweza toka kutoa katika mstari katika kutaka tu labda wewe umjibu comment, umeelewa eh? Lakini sio vitu ambavyo vina ukweli. Ukizungumzia Unyamwezi, yes, ni role model, ni watu ambao wanawakubali. Kuna baadhi ya vitu naviona navichukua, lakini huwezi kuniambia kwamba eti napitiliza tu kwa kiasi hiko kwamba ukaniona mimi ukamwona kama Lil Wayne au Wiz Khalifa, no.
So sasa unawaambiaje wanaosema bwana sasa hivi Country Boy ana copy rap style, lifestyle ya Lil Wayne wakina Wiz?
Mimi kwanza mtu anayesema na copy lifestyle maana yake ni mwongo, sababu kwanza mimi hata katika Instagram yangu siweki lifestyle, naweka maisha ya muziki tu. Naweka video clips, nitaweka labda nafanya performance, nitaweka labda nini. Kwa hiyo ninavyojiweka mimi najiweka katika mazingira ya kimuziki. Lifestyle ni maisha nje ya muziki. Sasa hao watu ndio wale nakwambia like wanajaribu ku predict kama vile wanabahatisha kutaka kujua maisha yako, au pengine wanataka kujua ili mradi waweze kujua kwa uhalisia. Unajua mwingine ile akujue lazima akuchokonoe. Umeelewa bwana? Sasa hao ni wachokonozi ambao wanataka kunijua, sio kama wananijua. Yeah.
Siku hizi mzee baba unapiga back to back kila siku, ila watu wanashangaa back to back yako ina round pale pale rooftop, mao umeenda kwa Lunya, utaenda kwa Moni, utaenda Nice to Kiss, yani ngoma zetu unatoa zinakuwa kama design moja. Hii uone kama mtawazoesha watu style hii hapa ya kuimba?
No, unajua mi siangalii kwanza katika kufanya kazi na nani ili iwe bora. Siamini kwanza katika ili nifanye collab na mtu mkubwa eti mimi ndo ngoma yangu iende. Kwanza naangalia chemistry, naangalia kitu ambacho nakihitaji kinakuwa na uperfect wa kiasi gani. Ukiangalia S2Kizzy ana ile tone ambayo mimi nikifanya vitu vyangu akija kuniongezea inakuwa na make sense. Na sio kila nyimbo S2Kizzy ana participate. Unaweza kuona zile commercial nimefanya mwenyewe, unaweza kuona nimefanya turn up na Mwana FA na collaborations za wasanii wengine, lakini why S2Kizzy? Kwa sababu anachokifanya mimi tuna communicate. Kuna sauti ambazo akizi add katika nyimbo ambayo nataka nifanye mwenyewe inakuwa na make sense. Na kama mtu anafanya kitu, kwa nini simpe shout out yake? Lazima nimpe shout out yake. Same applies nilivyofanya Kibegi. Kibegi nimeandika featuring Kachi, lakini Kachi ni mtu ambaye anapiga outro tu katika nyimbo zangu. Why not nisimpe haki yake? Umeelewa? Marekani unapata haki yako kwa kila aina, hata kama ukichangia neno, hata kama ukisema hilo neno hapana, basi lazima upewe credits zako. Lazima iandikwe jina lako. So ni vitu ambavyo na appreciate, ndio maana nakuwa nawaweka. Lakini production na kufanya kazi na watu wengine tunazo nyingi, na watu wakae tayari kwa album wataelewa tumefanya kazi na watu gani, kwa sababu album inakuja na hayo ndio majibu yake yote. Yeah, na mtoto nadhani anaenda miaka 5. Lakini mama yake tulishaachana. So yuko kwa mama yake. Nadhani tunajua sheria kidogo mpaka mtoto afike miaka 7. Lakini mimi pia sipendi kuweka mahusiano yangu na sikutaka kuweka mahusiano yangu hivyo public. Mimi ni rapper ambaye napenda kuconcentrate sana katika muziki, watu wajifunze kupitia mimi katika game yangu ambayo naifanya, sio mapenzi. Sitaki kuwachanganya game yangu na mahusiano. Lakini mimi ni swag daddy, lazima niwe na mtoto mkali. You know what I'm saying, man? Yeah.
Mama yake yule achana labda kwa sababu gani? Labda unyamwezi wako ulizidi, bebe zina take over na nini au
Unajua you never know, kila mtu ana mawazo yake, ana IQ yake vile ambavyo anafikiria. Lakini mimi nadhani katika hustle kila mtu anakuwa na jicho lake la kuona kwamba hapa sio, hapa ndipo. So pengine aliona mimi katika njia yangu sio, yeye akaamua kwenda katika njia nyingine.
ulimwacha alikuacha?
No, tulishindwana kabisa kwa sababu yeye alikuwa na njia yake, mimi nilikuwa na njia yangu. Mimi actually sijawahi kuachwa. Yeah bro.
Mademu ndo nawaacha.
Sijawahi kuachwa kabisa, trust me. Yeah.
Unalizungumzaje bata analokula Young Dar es Salaam Marekani?
Bata limeisha na nadhani yuko njiani, nadhani anaingia muda sio mrefu. Bata lishaisha, lakini amejitahidi sana, ametukomesha vizuri sana. Nadhani akirudi tunachokitaka sasa tuone kazi, umenielewa eh? Mimi siamini sana katika kula bata, katika kula starehe. Starehe ziende na kazi zake. So kama aliweza kuenjoy, akili imeweza kurelax, nadhani atakuwa amekuja Young Dee mpya, atatuletea mabomu mapya. Alafu pia mimi namwamini, ni moja kati ya Wanyamwezi ambao wana swag, ni moja kati ya marapa wangu bora kabisa. So mimi nataka nione kazi zaidi. Yeah.
Watu wanasema bata alokula Young Dar es Salaam Marekani kama anawakomesha baadhi ya wasanii wa Bongo ambao hawajawahi kukanyaga nje hata mipaka ya Tanzania. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao hawajavuka sana boda kwenda nje labda kuishi, na kauli kama hizi zinapokuja, comment kama hizi unazipokeaje labda?
Ah, sidhani, lakini mimi nimeshatushenja, nishasafiri sana. Yeah, nimeenda South Africa, nimeenda German. Nadhani tena na safari tena German mwisho wa mwaka huu tena. Nimesafiri safiri tena na manchi hapa hapa East Africa yote nimechafua chafua Kenya, Uganda. So mimi ni rapper ambaye na experience ya kusafiri. And waga sishtuki, ndio maana unaweza kuona hata ninavyokuaga, hata nilivyoenda kushoot turn up hakuna mtu ambaye alikuwa anajua hata kama nimeenda kushoot video. Mimi sio mtu wa kupost matukio. Ndio maana napenda mimi maisha yangu nimeweka katika muziki, yani upate picha muziki wangu, ujifunze katika muziki wangu. So na ku have fun ni kitu kizuri, na hata kama nawakomesha watu lazima wakomeshe watu ili watie hasira wengine waende. Yani hiyo ni moja kati ya negativities na positivities. So ni kitu kizuri pia kuwatia watu hasira, mradi watu wengine waweze kupata nafasi ya kuenda. Yeah.
Country Boy, shemeji yako Nai juzi aliposti picha kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambayo ileta utata kidogo kwa baadhi ya mashabiki zake na watu wanaomfuatilia. Aliweka picha ya ua jeusi afu akaandika "It's over single girl", maanisha kama uhusiano wake na Moni kama umevunjika hivi. Wewe ulipokeaje ile swala?
Ni mambo tu ya mitandao pengine, lakini you never know. Sina uhakika na hilo kwa sababu mimi ni mtu wa karibu sana, ila kama taarifa za kuachana zingekuwa ziko hivyo official, basi mimi ningekuwa mtu wa kwanza kujua na ningeweza kuiongelea, lakini unaweza ukaona katika peji yake imefutwa ile, haipo tena, which means pengine inaweza kawa pengine ulikwazana. Unajua katika mahusiano kuna kugombana eh? Kuna kupishana kauli, na unajua siku hizi watu wanakuwa na hasira na mitandao imetake over na nafasi kubwa sana. So unajua mtu mwingine akiwa na hasira anaweza akataka tu alie, aende hata beach akalie. Mwingine anahisi akiandika vile unakuwa huko hasira zimemwisha kwamba unaelewa, lakini na hasira zinapopungua maisha mengine yanaendelea na watu wanarudi papa. Alafu unaambiwa usiwaingilie wapenzi wanaogombana, ndio wapata nao jamani. Wapenzi sio kuingiliwa kabisa, mtakuja kuumbuka. Ndio kama sasa picha zishafutwa, nadhani unaona mwenyewe Moni pale katupostia, mama anatuimbia nyimbo la moto kwamba penzi la Moni ni la moto. Umeelewa bwana? Kwa sasa sura zetu tutaziweka wapi ambao tuna comment mambo kama haya? Kwa hiyo na tuzipe time, tusiamini sana katika mitandao. Umeelewa eh? Ndio maana unaambiwa mimi siwekezi nguvu yangu sana katika mitandao kwa sababu ya vitu kama hivyo, sababu kuna uongo mwingi na ukweli mwingi, na kuna mtu anaomba kujisikia tu akapost. You never know. Unajua haya mambo ya mitandao nishakuwa ni movies. So unaweza kushangaa pengine kumbe alikuwa anataka tu kuwachengueni, pengine labda kuna video lingine la Moni linatoka, nyewe mwezi kujua, kaeni tayari.
Okay, basi cha mwisho kwa kumalizia, kwa washikaji zako wanaokutazama sasa hivi wanakufuatilia kwa mitandao ya kijamii, ambacho sijakuuliza ulitamani ushare nacho yani.
Bana, album yangu inakuja, ndio kitu ambacho hujaniuliza. Album yangu inakuja mwezi wa 11 tarehe 15. It's my first album. Niko excited kwa sababu ni album kubwa sana, natarajia wote mtakuwepo na nitawapa venue, nitawaalika. Itakuwa na uzinduzi wa kwanza wa invitations, lakini pia tutafanya na party ya watu wote wa Dar es Salaam na mikoa yote. Kwa hiyo tarehe 15 album yangu inatoka, inaitwa Yule Boy, ina ngoma 25 featuring wasanii kibao Tanzania na nje ya Tanzania. Get me right, Tanzania na nje ya Tanzania. Believe tell them me ndo zelao, bado wako slow mo, me ndo leader wao. Yeah, na hii game man I got it now. Naifanya navyotaka 'cause they feel me now. It's gang gang my nigga, believe that. Na bow navyotaka kama sina shida. Na ndo kwanza naanza, wao wamemaliza. Na wa murder murder na wanyonga kwenye rizla na usulize kuhusu show na wa okay styles na wako okay flows. Nasema bado si waachi kwenye pamba.